Lady in red. Mambo?
Poa.
Waitwa nani kwa majina?
Naitwa Neema.
Dada Neema, umependeza.
Asante.
Kuna mtu ashakwambia umependeza leo? Ami wa kwanza. Nichagulie kikaratasi kimoja. Chochote tu. Ehe. Simama dada Neema tukione vizuri. Tukuone na wewe. Kikaratasi chako kinaenda kwa nani?
Sisterhood.
Kikaratasi cha dada kinaenda kwa Sisterhood.
Yes.
Kinasemaje? Sisterhood mko wapi kwanza? Sisterhood mko wapi? Pungeni mikono warembo bwana. Sisterhood wako pale. Kinasemaje?
Kinasema hivi, taarifa ya kwamba bibi harusi amepata mpenzi au mchumba ilikukuta ukiwa wapi? Swali lako la kwanza kwake lilikuwaje?
Asante. Maiki kwa dada pale. Hapa Sisterhood. Ehe. Sisterhood. Nani anatuwakilisha Sisterhood? Dada hapa. Mambo?
Poa.
Umependeza dadangu. Simama kidogo tukuone. Mgeni mwaliko hapa anauliza, yeye anataka kufahamu taarifa ya kwamba bibi harusi amepata mwenzi. Ilikukuta ukiwa wapi hii taarifa?
Hii taarifa ilinikuta nikiwa ofisini.
Ukiwa ofisini hapo. Ehe. Ukabidi kwanza utoke uende uwani ukasikilize vizuri hii habari. Ehe. Na swali lako la kwanza lilikuwa nini anauliza?
Kwa nauliza harusi lini?
Yaani day one hiyo hiyo alipokutambulisha bwana nimepata mwenzi.
Kwa sababu tulikuwa na excitement na taarifa ilikuwa kwenye group, kwa hiyo tulifurahi wote, tukataka kujua harusi ni lini ili tujiandae na kushirikiana naye.
Ukutaka hata kumuuliza mtu muone?
Nilikuwa namjua.
Sasa kama ulikuwa unamjua, hiyo sio mara ya kwanza unapata taarifa na mpenzi.
Zamani chuo.
Kumbe tangia chuo. Jambo lina muda mrefu hili.
No.
We. Kwa hatimaye aliposema bwana mimi huyu ndiye mwenzi wangu, ukaambia naomba tarehe ya harusi. Na mshono ninao tayari.
Kabisa.
Mshono wako unaitwaje dada? Asante sana. Anasema yeye cha kwanza alichouliza tu ni tarehe ya harusi ni tarehe ngapi? Manake amekuwa akisubiria kwa muda mrefu. Haya dadangu, nawe nichagulie kikaratasi kimoja.
MC Kato kisha baby.